Rais ni mtu mzuri, lakini kulingana na vile anavyoendesha kazi yake haendi na katiba ya Kenya.
Yaani Ruto, shikilia hapo hapo mahali unasikia unagonga msumari, watu wanaruka juu, endelea kugonga msumari hapo hapo.
Sisi kama wananchi wa Likoni, hali ya mahakama na kiongozi wetu ama rais wetu, tunakumbuka wakati Kenyatta aliposema kwamba mahakama hapa kuna makosa, watu walimbeba vibaya. Kiongozi wetu ambao ni Ruto alipoingia alisema kwamba mahakama hawana makosa, akawaajiri wote, akasema kwamba hawa watu ni safi, si kazi ya rais ama namna gani kuwapitia. Wewe hapa sasa hivi anasema kwamba kuna makosa kwa hawa watu ama kuna makosa kwa wapi? Kwa mahakama. Wakati ule Kenyatta akikataa kuwaajiri alikuwa ni mbaya. Alipoingia amewaapisa wote, sasa wamekuwa wabaya. Hivyo makosa yangu mimi ni kwa rais, aache mahakama, aachie Koome mahakama, aishughulikie. Kama kuna makosa Koome adili na wao, kama hakuna makosa Koome awashughulikie. Rais wetu yeye afanye kazi yake ya ku make sure wanafunzi wanasoma, ku make sure pesa za CDF zinaingia wapi? Zinaingia mashinani. Yangu ni hayo machache.
Naweza ambia rais hivi, rais ni mtu mzuri, lakini kulingana na vile anavyoendesha kazi yake haendi na katiba ya Kenya. Yeye mwenyewe tuliamua wakati mahakama yetu ilikuwa inampa uongozi, tukasema tutaheshimu mahakama. Leo hii yeye anashtumu mahakama. Hii tutajuaje rais anaheshimu katiba yetu ya Kenya? Leo hii tunasikia rais kila mara akiongea anapiga kifua na naibu wake. Inakujaje kiongozi mzima ambayo ni kichwa yetu anapiga kifua? Je, hawa wadogo watalindwa na nani? Na watalindwa kwa njia gani? Kama yeye ndiye anafaa atuonyeshe njia ya kuheshimu katiba yetu. Rais aheshimu mahakama, aheshimu Wakenya. Na mimi hakuna vile mimi naweza ongea vibaya kwa rais. Rais njia mzuri ni aheshimu mahakama kama wengine.
Kwa majina mimi hapa naitwa Toboa. Haya, tuweza endelea. Ile mada iko hapa ni ya kuhusu mambo ya judiciary, kulingana na vile wanaume wanalalamika, watu wakilalamika ya kwamba judiciary imeonewa. Sasa mimi hapa kuchangia mambo ya judiciary, hivi Swahili vinapigwa huko mbele vya kutuambia kwamba hati judiciary inaonewa, hiyo upuzi unafaa ukome. Kile kiko hapa, Mr. Ruto, hebu endelea kudili na hawa wanaume wa make sure kesi ya mtu ikienda kotini inatumia muda unaofaa. Ule ukora unaendelea katika hii judiciary, ningependa udili na hawa jamaa hadi mwisho, yani kieleweke kwa ufupi. Yani Ruto, shikilia hapo hapo mahali unasikia unagonga msumari, watu wanaruka juu, endelea kugonga msumari hapo hapo, usiachilie. Sasa wewe hapo kwa judiciary pambana na hapo kwanza, unyoroshe. Na tena tulikuwa tunataka kiongozi kama wewe mwenye anadili na watu kama hawa, maana pale nyuma ulitupa memory ya kwamba utadili na makateli, na mimi naona Wakenya kateli unadili nao, lakini Wakenya wana macho lakini hawaoni. Sasa wewe make sure dili na hawa jamaa kivyovyote vile, yani wewe usirudi nyuma. Kama ni kudili nao, dili nao vile inavyotakikana. Mahali unaona watu wanapata shida, ujue hapo mahali ndio watu wanaumiza wenzao. Tumeona vitu vingi sana, tumeona sekta nyingi sana. Ukigusa sehemu tunasikia watu wanaruka juu, na tunataka kujua huyo mtu akiruka juu anamaanisha nini. Ina maana kuna mahali Wakenya wanaumizwa hapo, ndio maana umegusa hapo, watu wanaruka juu. Sasa ningependa udili na hawa watu accordingly. Mambo ya kudili na cartel, we pambana nao, usiwachilie. Hakikisha umedili nao vile inavyotakikana. Yaani hata heri uchukue hiyo 5 years bila kufanya lolote, lakini dili na hawa watu tuone kazi inafanyika. Najua hapo tunaenda sambamba. Wakenya hapo kidogo wataelewa ni kitu gani unafanya, sababu ikiwa unasikia watu wanalalamika, ujue kuna mahali shida iko.
Na nyasi inaumia, na nyasi inapoumia ina maana kuna watu pale juu ndio wanaleta hiyo shida. Kwa hivyo wewe usipate wimbi la watu kulia hapa chini, wacha walie, lakini siku moja itafika watakukumbuka. Kwa hivyo ningependa tuendelee na msimamo kama huo huo, Kenya isonge mbele.
Hata mimi nitaongea.
Tunaanza na bunge la wananchi, majina, bunge la Likoni.
Unajua iko tayari? Mi kwa majina naitwa Innocent Ochieng Murieke. Natoka bunge la Likoni na bunge la wananchi mahali ambaye nimesimama. Cha kwanza ningependa kumpongeza gavana wetu Shariff Nassir kwa kugawanya basari kwa mashule. Hiyo ni pongezi moja kubwa sana. Na la pili, ningependa pia wananchi tuungane na tuulize hawa wabunge wetu, hizi basari za kufuata CDF, hatutaki tena kufuata CDF, wafanye vile huyu gavana wetu amefanya, ameleta katika mashule, ndio sisi pia wazazi tuwe tunapata msaada wa haraka. Sina mengi bado, bali ni hayo peke yake. Asante.